April hadi Juni, TAKUKURU mkoa wa Morogoro tumefanya chambuzi za mifumo mbili. Chambuzi hizo zinahusu mianya ya rushwa katika utolewaji wa kadi za kliniki za wajawazito katika zahanati ya Kidebia iliyoko katika halmashauri ya wilaya ya Gairo, pamoja na uchambuzi mwingine ambao ulihusisha rasilimali za halmashauri ya wilaya ya Morogoro. Katika chambuzi hizi tulizozifanya, yafuatayo yalibainika. Moja, katika uchambuzi wa kwanza ambao ni uchambuzi wa mfumo katika ufuatiliaji uuzaji wa kadi za kliniki katika zahanati Kidebia halmashauri ya wilaya Gairo, kilichobainika: moja, zahanati kutokuwa na kumbukumbu za kadi za kliniki zinazotolewa. Mbili, kutokuwepo kwa tangazo linaloonyesha uwepo wa kadi pale kliniki. Tatu, wajawazito, ilibainika wajawazito wananunua kadi, yani wanauziwa zile kadi kwa shilingi 1,000, kati ya shilingi 1,000 hadi 10,000. Na hii sio katika zahanati hii peke yake, na kuna baadhi ya zahanati zingine. Kwa hiyo hatua iliyochukuliwa, elimu ilitolewa kwanza kwa watumishi wa zahanati husika kuhusiana na taratibu, kanuni na miongozo ya serikali kuhusiana na kuhudumia mama wajawazito na wagonjwa wengine wote, maana kuna huduma ambazo zinatolewa bure kama kwa mama na watoto. Kwa hiyo elimu ilitolewa ili kwanza, kabla haijachukuliwa hatua ya kisheria dhidi yao, waelimishwe, wajue, na pindi itapokuwa inachukuliwa hatua ijulikane wazi kwamba walikuwa wanajua wanachokifanya. Kwa hiyo tumetoa elimu kama hatua ya udhibiti. Lakini pili, tuliwapa elimu. Unajua, wanapokuja katika hospitali unakuta kuna wajawazito wenyewe ambao tutaita sasa ni wagonjwa, lakini bado watakuwepo na ndugu ambao wamekuja kuwahudumia wagonjwa wao. Kwa hiyo tulitoa elimu kwa wote, kwa sababu hata ndugu wanaokuja nao ni wazazi watarajiwa. Kwa hiyo tulitoa elimu kwa wote ili waweze kubaini haki zao ni nini na serikali inatoa huduma gani kwa wananchi, ili kesho na kesho kutwa waweze kuripoti pindi yanapotokea matukio kama haya. Ina maana tulipata taarifa kutoka kwa wananchi, tukataka tuone ukubwa wa tatizo hili ni ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo tukachagua sehemu ya sample tuseme ya kufanyia hilo somo, tuone je, kuna changamoto kiasi gani. Ndio maana tukaja kwanza tuanze na Gairo, kwa sababu ulikopokelea tatizo ndio unaposema ngoja nianze na hapo. Sasa mrejesho tuliopata ni mkubwa. Kwa hiyo ina maana mkakati tuliouweka sasa ni kwamba wilaya zote na hapa manispaa tuweze kuendesha hilo zoezi na kuanza kufuatilia huo uhalifu unaofanywa na hawa watumishi. Kwa hiyo siwezi nikatoa ni ukubwa kiasi gani, kwa sababu ndio mchakato ambao sasa tunauanza, tuanze kila wilaya tukomeshe hili swala. Sasa kwa sababu tulipopapata kwamba, kwa sababu kama ukisikia katika taarifa yangu sijasema si katika kituo cha Kidebia peke yake, imeonekana na kuna vitu yani zahanati zingine. Ili kwa maana hiyo tukagundua kwamba ujue hawa ni watumishi. Kwa mfano mimi niko TAKUKURU, kama nafanya uhalifu ina maana ninaweza nikawasiliana na TAKUKURU Gairo, nikawasiliana na TAKUKURU Kilombero, sinaona si nafanikiwa ninachokifanya, nao wakaendelea. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni cheni. Ndio maana tulichosema kwamba kwanza tudili na mkoa wetu wote. Sasa hapo tutakuja na taarifa ambayo inaweza ikatusaidia kujua kulikuwa na changamoto kubwa kiasi gani. Mbili, tulifanya uchambuzi wa mfumo katika mfumo wa rasilimali za halmashauri ya wilaya Morogoro. Katika hili tulichoweza kubaini majengo kuto kutunzwa na kuto kufanyiwa ukarabati. Na maana kuna majengo ambayo halmashauri ya Morogoro inayo lakini hayatunzwi wala hafanyiwi ukarabati. Lakini mbili, tulikuta upangishwaji holela wa nyumba usiozingatia utaratibu. Ina maana kuna wapangaji wako katika yale majengo lakini hata kumbukumbu zenyewe za halmashauri hawajui kwamba wana wapangaji hao au hawajui jengo gani limepangishwa. Lakini tatu, tukaja kugundua baadhi ya viwanja na majengo ya halmashauri kutokuwa na hatimiliki. Sasa hapa ni kwamba kama halmashauri yenyewe haina hatimiliki ya jengo, ndio yanapokuja kuleta utata katika upangaji na umiliki halisi wa lile jengo. Kwa hiyo nini sasa Hatua iliyochukuliwa, tuliweza kufanya kikao na uongozi wa halmashauri ya wilaya Morogoro kuhusiana na mikakati ya utunzaji na usimamizi wa mali tajwa. Hivyo sasa tunachoendelea nacho ni ufuatiliaji, kwa sababu mali nyingi tulizozifuatilia ni zile zisizohamishika. Na kwa nini tunasema ufuatiliaji huu tuliona una umuhimu? Kwa sababu mali nyingi zilikuwa hapa manispaa. Nadhani tunaelewa kwamba hii halmashauri sasa imehamia kule Mvua, lakini bado ina mali zake hapa, ina majengo. Yani sasa kwa ule umbali nadhani aliokuwa nao, unakuta ufuatiliaji na utunzaji wa mali zao huku ulikuwa kidogo kuna changamoto. Kwa hiyo sasa tunafanya nao kazi katika kuhakikisha umiliki wa zile mali unakamilishwa, lakini wale ambao wamepanga katika zile majengo kama wanawalipa watu binafsi au wanalipa halmashauri, fedha yote ingie serikalini, yani katika halmashauri. Na mwisho kabisa utunzwaji wa majengo, maana ni rasilimali za umma.